Kama kesho tukasubiri wakarudi shule na sisi tukarudi. Kama kesho tukaenda, tushawapanga wale wazazi bandia, wa kike na wa kiume na wa kike mmoja. Asubuhi tukaenda nao shule, kila mtu na mzazi wake, kwa sababu wale wazazi walikuwa hawajawahi kufika kwenye ile shule yetu. Wazazi wakafika pale, mtoto wenu nini na nini, wazazi kuomba msamaha, mambo mengi nini na nini. Mimi mwalimu wetu akasema huyu hapa, walisema natumia vilevi, lakini mbona na akili? Ehe, wakanisikia kidogo nini nini, wakanambia sawa, mzazi wangu wa kike nakubali. Yule dogo mimi nikatoka, wakanambia niende darasani. Yule dogo akabaki na vurugu mle mle mle. Sasa siku hiyo hiyo tulikuwa nasoma na mwingine dogo, yule dogo ambaye alikuwa ni wanne wala mademu. Sasa akaja kama amevunjika, nakumbuka hiyo story. Alikuwa ni mvurugaji sana shuleni. Na babake, nakumbuka babake alikuwa ni mwalimu pale. Sasa dogo, mimi niko pale, nimeingia darasani, nimemaliza nini kila kitu ile nani asubuhi, ikabidi tuende kuimba wimbo wa taifa. Ndio rasmi sasa kumaliza tuingie darasani kuendelea. Mwenzangu yeye yuko wapi? Kule kule na wazazi. Tuko tunaimba wimbo wa taifa. Ghafla tukaona kabaskeli kanakuja kanasukumwa. Kavilema, kale kabaskeli kavilema. Yule msela wetu mguu upo juu kabisa na bandage nini. Ai, watu wote wakashangaa. Ameumia, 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 ameumia. Jack ameumia nini? Tunaangalia ni kweli jamaa ameumia. Tuko kwenye wimbo wa taifa sasa. Watu pale wamoja, yani ilikuwa ni hatari. Sasa alikuja kwenye wimbo muda mbaya sana kabisa. Kwenye muda ambao hutakiwi kucheka, hutakiwi kujitiki, uko kwenye wimbo wa hisia ya taifa yani. Tulipomaliza babake akashtuka kwanza. Mbona nikuacha vivyo baba niteuka nini na nini mambo mengi. Sawa sawa. Wakaona kama ni reality, akasema nimejitahidi tu kuja shule. Safi. Tumemaliza hivi tunaingia darasani. Kufika mlango wa darasa hivi, hatujaingia kabisa. Yeye walimsukuma wakampitiliza moja kwa moja sana. Ingia darasani kiti chake abaki pale. Ndio hatujamaliza hata kuimba vizuri, ile ndio tunaimba Kongo wanamalizia pour toujours. Ile watu wanasimama wanaweka mkono juu pour toujours, na alisimama na akawe. Oya, ukuwepo mwanangu. Ndio hivi. Inakuwaje sasa? Wewe si kwa mlemavu. Dogo akavuruga sasa. Afu babake mwalimu sasa. Babake alimchukua akamrudisha maskani kwa nguvu na kile kinini kibaskeli. Ilikuwa ni vurugu sana kabisa yani. Ilikuwa tu ni kusumbua yani, kwa sababu ile shule ilikuwa na vituko kibao. Tukaendelea, mwenzangu kule akasikika, tukarudi, wakamwambia pombe tena hapana nini na nini, tukawa kama tumepunguza. Yule msela wote sasa ambaye alikuwa anatumia dawa na pombe. Kongo kulikuwa mifuko inaitwa Rambo. Mifuko ya Rambo mikubwa. Kama kesho na sisi tunaingia tena darasani tuko kwenye wimbo wa taifa nini, akaja na ile mfuko la Rambo ndo ameweka daftari hizi. Daftari mbili na peni, alafu zikaja kwenye mfuko wa Rambo mzee. Oya. Alafu amechukua uniform. Sisi tunavaa blue kwa chini, nyeupe juu. Akachukua mguu mmoja akashona nyeupe. Yaani kwa suruali nyeupe kwa blue. Nyeupe. Japokuwa ni inabidi chini iwe blue, juu iwe nyeupe. Akavaa chini rangi mbili. Juu akavaa rangi mbili. Yeye kuchomoka na mfuko lake la Rambo. Tena tunaomba wimbo wa taifa. Aise, watu walicheka yani. Na wimbo kakatishwa. Watu walicheka wimbo kakatishwa kwa sababu haiwezekani, vurugu ilikuwa nyingi. Sasa wanafunzi kucheka nini, kuna wengine wanashindwa kujivumilia. Siku ile akaleta vurugu sana. Na yeye siku ile ndio ilikuwa hakuja tena shule kabisa, walifukuzwa. Alipofukuzwa tukasema basi. Sasa ilipofika saa muda mimi niliacha shule sasa. Nikakumbuka, mbona niliwahi kwenda Tanzania. Niliwahi kukutana na mwanamke wa Tanzania kipindi kile nenda Kalemie. Nikamkumbuka yule maza nilishigi naye kipindi naacha shule natoroka yani. Nikaona sasa hapa shule Tushazoea mambo ya kugusa hela, mambo yamekuwa tena hivi, starehe tunaanza kuzikosa. Nikaamua kuacha shule. Nilipoacha shule, ila kipindi kile nilikuwa naendelea na ule demu wangu Lydia. Alikuwa bado ananisikia, tunaendelea fresh. Nilipoacha shule sasa, ikabidi nianze kutembea. Nianze kutembea. Kwenye matembezi yangu ya kwanza kutoka maskani, nilitoka maskani nikaenda sehemu moja inaitwa Talama, ni visiwa vya Kongo. Pale Talama pale nilikuta pale kuna mlima, ule mlima unaitwa Misochi. Ni mlima mkubwa mrefu. Tukakuta storia pale kuna ule mlima kuna ndege. Ile ndege ni igo kubwa. Ilikuwa inalala pale, inatoka pale inaenda kuharibu mazao Marekani.
Yaani inalala Kongo.
Ila inaenda kushinda Marekani kuharibu vitu.
Hiyo ndio historia.
Ule mlima tulipofika pale kweli unaitwa Misochi. Wazee wa pale wakatuambia kama ule mlima kuna watu walifuatilia ile ndege kutoka Marekani. Ndege ilikuja kufuatilia ile igo, ile ndege ya igo. Na wazungu wanakuja kufuatilia ule mnyama yule. Wakwambia ule ndege ule wale wazungu na ndege yao walipotelea kwenye ule mlima, wala hawakuwahi kuonekana. Unaitwa Misochi kabisa, mlima mrefu. Tukasema sawa. Wakafika pale wakatuambia sheria za pale. Ila tulipofika pale tukakutana pale kuna mabaa, kuna manini, vitu vingi sana. Pale ilikuwa ni 2016 nikikumbuka. Ndio nilifika pale, nishazunguka kwanza kidogo majuu juu, sijafika, nishazunguka Makalemi kidogo. Ile sasa kutoka nyumbani rasmi 2016 na aga wazazi, ndio nikafika pale. Nikakuta pale kuna mambo mengi, mabaa, manini, starehe nyingi sana. Nikakuta pale kuna wasela nini. Nikasema si ndo hapa? Kwa sababu mimi napiga kazi za uvuvi, ndo kazi zangu yani. Tukaanza pale kazi za uvuvi vile vile, mimi nilikuwa siendi maji, mimi ni mtu wa nchi kavu tu makazi. Nikaja kukuta pale sasa kuna malaya wengi wa kutoka Burundi. Yaani mademu wengi wanatoka Burundi. Boti likija la mademu sasa pale unakuta masela sasa wanaenda kusubiri, yani ukitoka ndani ya mtumbo akiona ni mzuri anakaribu anachukua begi lako sasa mnaenda naye. Mkifika sasa maskani mkaribisha, ametoka Burundi, anaenda baa sasa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unakuwa umeshatafuta kwanza ile connection ya mwanzo, kwa sababu pale tulikuwa tunabishana sasa, oya wakija wapya, mimi ndio nitakuwa wa kwanza yani. Sasa tunasema wapya, japokuwa kule wamepotoka sasa sio wapya. Hizi tunawaona kama nini? Si wapya. Masela kitambo. Starehe pale ikawa nyingi sasa. Starehe ilipokuwa nyingi pale, tumefanya kazi pale, tumefanya kazi pale. Nilikuwa nafanya kazi na mzee wangu wa maskani anaitwa Kanyabahizi. Yule jamaa, yule mzee alikuwa na kijana wake anaitwa Love. Alikuwa mpenda mademu sana. Oya, acha kabisa. Alafu nika kijiji tu kako chini ya mlima yani. Kuna starehe za ajabu, mabaa. Yule Love alikuwa anapenda sana wanawake sasa. Ikafika sasa stage mzee wake akawa anatuambia, oya msije mkafuata akili ya huyu, lakini tukiona vishawishi pale sema sio kweli. Tukaona staili zake anavyoenda nini na nini, tukasema si ndio hivyo. Kabidi tukaanza kwenda naye sasa. Siku moja nakumbuka babake alinituma nende nikamuite. Kafika nikakuta geto anaoishi kuna ana mademu wawili ndani ya geto moja, mademu wawili yeye mwenyewe. Wote wa kwake. Kabili nikaenda nikamwambia mzee, oya blaza na yupo mle ndani na wanawake wawili. Mzee akasema kumbe hela ndo zinaisha huku. Mzee akachukua mti kabisa, bonge la fimbo. Nikamwelekeza tukaenda naye akapiga hodi. Ili aingie kwanza akasita, akaniuliza hivi uliwakuta wako uchi ama wakoje? Mzee akaona ni mwanae, akaona naweza nikajitupa humu ndani. Kumbe kijana wangu yuko nafanya mambo mabaya humu ndani. Ikabidi akafanyeje? Akatulia, akanambia nipige hodi. Nikapiga hodi. Akaniambia unafuata nini tena? Mzee yuko hapa. Akashtuka. Akafunga mlango, akufungua.
Binti mmoja akamwambia mzee, wewe nenda nyumbani, sauti kijana wako atakukuta, tupo naye humu ndani. Mzee alilia sana, alinongonika sana. Akamwambia mzee tuondoke, tukaondoka. Kipindi kile sasa tulikuwa pale na wanajeshi wa Kongo. Tulikuwa tunaishi na jeshi la Kongo pale. Kipindi kile sasa nimemaliza kama pale miezi miwili, ikatokea sitofahamu ya nini? Ya vita. Ile vita tulikuwa tunaishi pale na majeshi kama wa sita hivi. Ndio alikuwa analinda pale. Ikatokea sitofahamu, asubuhi tunashangaa tunaamka hakuna mwanajeshi hata mmoja. Kijiji hakina tena mwanajeshi hata mmoja, hakuna ulinzi. Tukajiuliza ilikuwaje? Ndio tukaja kupata story kwa mwenyekiti, anasema kuna barua ilikuja ya Maimai. Maimai sasa ndio wale walikuwa ni waasi. Walikuwa kipindi kile walikuwa ni waasi. Maimai walikuwa ni waasi wa Kongo. Barua ndio iliwakimbiza wanani wale wanajeshi kabisa. Hawakugombana nini, ila kuna barua ilikuja, kumbe kamanda wa pale aliisoma akaona tuko wadogo tukimbie. Waliacha kambi wakachukua kile wanachokiweza wakaondoka. Tukabaki dakika ngapi, tukaanza ona watu ambao hawavai combat, hawana nini, ila wana silaha. Wana silaha. Tukasema ndo nini? Mambo yakabadilika ghafla. Watu ambao hawaeleweki wakaingia. Kalemi kulikuwa historia ya kamanda moja alikuwa anaitwa Dragla. Yule Dragila yule alikuwa ni muasi mkubwa wa Maimai. Sasa yule Dragila ndo alikuwa na kijana wake, sasa ndo alikuja pale sasa. Yule kijana wake kuja pale, asubuhi tunaamka wanatuita kuna kikao, jeshi mpya limeingia. Tunafika, ni Maimai. Hao ndio watawala wapya sasa Maimai. Wakaanza kutuwekea ile nani hamasa sasa. Wakaweka kikao, mtoto wa yule Dragila sasa, nimesahau jina lake, alikuwa anaitwa nani? Yule Dragila alikuwa shafariki, sasa yule mtoto wake ndo amechukua nafasi, bonge bonge white kabisa, mwili umepanda na mailizi mailizi amefunga huku, funga humu, yani
Yaani mailizi wazi wazi.
wazi wazi mailizi wazi wazi.
Ina maana huko masuala ya kishirikina ni kawaida.
Kawaida kabisa yani. Sasa wakana tuhamasisha, cha kwanza natuambia jeshi linalowalinda sio jeshi nzuri. Mnaona mkiishi na sisi mtarelax sana. Anawapa kabisa morali mzuri sana. Sasa mwisho wa siku tumeishi nao, wanakataza usivae mlegezo, hakuna nywele kichwani. Yaani tulinyooka kabisa wastaarabu, kileta wenge kabisa wanakumaliza. Hawana muda na wewe.
Unakatazwa mara moja.
Unakatazwa mara moja tu, ya pili waache. Ila ilitokea sitofahamu, raia wakaanza kuwapenda kutokana na jinsi wanavyopeleka nini watu. Kwa sababu blaza, sikufichi, jeshi la Kongo na jeshi la Kongo ambalo linaendesha raia vibaya sana. Vibaya sana. Mwanajeshi wa Kongo anaweza akakuomba hela fegi hauna, akakupiga bure, akakutuma akakataa, akakufanya akakuua. Mimi nisho na baba yake na rafiki yangu alivunjwa kwa sababu tu ya mwanajeshi kumwambia beba mzigo. Blaza, mimi na kazi, nibebeje mzigo niache kazi zangu? Pigwa shaba mguu mpaka leo ni kilema.
Maana yako nchi haendeshwi na sheria labda kanuni, katiba.
Niseme wali, yani ni kila mtu.
Yaani ukishakuwa mwanajeshi au askari kama rais,
Kuna kamsemo wanasema, niliwahi kusoma nyumba Kongo, mwalimu wetu alikuwa anatuambia le Congo, wanasema le Congo appartient au plus rapide. Si ndio hivyo? Maana yake yani nchi Kongo inachukua yule ambaye yupo sharp. Wewe ukiwa sharp unaona wewe uko vizuri, una njia ya kutafuta na ukapata. Yani Kongo inachukua mtu ambaye yuko fast, mtu ambaye anao, kwa sababu bila kutumia nguvu kupata cha kupata ni vigumu sana. Tumia nguvu na akili nyingi sana, na akili nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo sasa tukaishi nao sasa pale Talama. Hamasa hamasa, masela wetu baadhi wanaponyoka wanaingia kabisa, unaona ni mwenzako mkongomani kabisa nini. Kutokana na hamasa pale unajikuta kesho kesho bunduki, unaenda pale unachanjwa nini, unapigwa shaba. Ushamaliza kuchanjwa pale mambo yao, unapelekwa kwenye testi sasa. Na kupigwa shaba inatoboa
yaani unachanjwa risasi isikuingie ndani.
isikuingie ndani ya mwili. Wanakuambia ukiwa na uoga,
Haya masiara.
sio masiara blaza, anakuambia ukiwa na uoga kweli unakufa, hata panga kabisa.
Yaani achana na panga.
Oya. Mbona advertise nyingi sana tumeziona blaza.
Risasi kabisa inadunda.
Inadunda, nguo inabaki tobo. Wanakupeleka pale mbele. Unapiga shaba kabisa, umesimama, zinapigwa kama sita. Yanabaki ni matundu kabisa kwenye mwili. Lakini walikuwa na sheria yao kabisa, usiibe, usimchokoze mtu bila chocho, na wewe ti sheria yao. Watu walipozoea wametii sheria nini, tukaendelea nao kama kawaida sasa. Tukajisahau, tukaishi vizuri, tofauti na jinsi tulivyokuwa naishi na jeshi la wapi? La Kongo kipindi kile 2016. Sintofahamu ikatokeaga, wakaanza sema vita inakuja. Wale maimai walikuwa wameshachukua vijiji ni kwenye marasi marasi. Wamechukua vijiji kama vitano, kama vile Kalalangabu kule mama nani kule Kibirizi nini. Na marasi marasi tu. Wakawa wamechukua kama vijiji sita. Kuna sehemu inaitwa Wimbi Poro. Ile Wimbi Poro kwenye story ya Kongo zamani ndio alikuwa anaishi babake na Kabila. Mzee Laurent Desire Kabila, anasema pale ndio kulikuwa makao yake sana nini na nini. Zamani ilikuwa inaitwa kama Wimbi Dira hivi, ndio soma kidogo useme so ilikuwa inaitwa Wimbi Dira nini, pale kulikuwa mambo yake sana. Kwa hiyo pale sasa wakaanza kushusha wanajeshi wa Kongo wengi wakuja kukimbiza maimai. Kwa siku moja Jumamosi kamvua kanapiga kidogo, tuko pale tunashangaa kwenye ule mlima wa Misoji tunasikia kitu boom. Oya nini? Watu wakafikiria labda mvua, labda nini. Kwa sababu pale Tarama nikabonde kabisa, kakona kama bandarini pale. Ili kitu ukione cha kutokea kule lazima kipige kona, kitokee nyuma ya mlima ndo kinaingia hivi, mnafanyeje? Mnakiona. Oya, si tufahamu kama dakika ngapi tukaona chombo la serikali ya jeshi ya Kongo linatoke, meli ya kivita. Pale watu walikuwa na mambo yao, masamaki, manini, maboksi, mizigo kibao wako napakia. Boti kubwa alikuwa anataka kwenda Kongo, nilikuwa nataka kwenda Uvira kutoka pale Marasini pale. Watu walisambaa, ikaanza vita, situfa. Oya blaza, aliyekuwa shamba alikimbia kule kule shamba, aliyekuwa ameacha mtoto alikimbia kuangalikia mtoto. Yaani unakuta kamtumbu wanaingia kama watu 50, kamtumbu kadogo. Wamoja walisoza mpaka Burundi, wengine walisoza mpaka wapi, wengine walifanya ni mambo kibao. Sisi nilikuwa na tajiri wangu pale alikuwa anaitwa Mopao. Ile mazami alikuwa na vitu vingi sana. Akasema tusikimbie, bakieni hapo msikimbie bwana. Mnakimbia mnaenda wapi? Tukaona sasa hapa hao maimai hao wakiona wamezidiwa watatuchukua sisi tuanze gombana hii vita, wakati sisi haiwezekani. Ikabidi tukajificha machimbo. Vita lilindima, vita lilindima, wale masela walikimbia. Dakika 0 blaza, jeshi la Kongo likachukua pale.
Jeshi la Kongo lilikuwa
Alikuwa na nguvu zaidi. Oya, walipokuja sasa wale jeshi la Kongo blaza, wamoja walikuja wamesheviwa misalaba kichwani, wengine wamekuja matatu. Yaani ni kama vile ni wale watu walikuwa magereza. Si unajua tena magereza, wamekaa sana magerezani. Ana miaka 10 hajaonana na mwanamke, ana miaka sijui 50 hajaonana na mwanamke. Yaani watu yani wa matukio washafanya wale wale. Labda walikuwa na waogota tu matukio, wale walikuwa wanafanya matukio labda unakuta wanaingia jeshini nini majangili yani. Wale walimiminika pale blaza. Sisi wote tuliobaki tulipata tabu sana. Kwa sababu ulikuwa na ukionyesha kitambulisho cha Kongo unacho kikutana chale unauawa. Chale si unajua wale watu ndio wana machale.
Kwani hao wa Mai sio wa Kongo?
Ni wa Kongo lakini waasi. Hata kama akiwa nacho. Ukishaingia kwenye kundi wananyang'anywa. Unanyang'anywa. Haustahili kuwa nayo. Sasa wanajua ukitoroka sio utaenda kuishi kama raia. Ile unaweza ukatoroka ukatafutwa. Sio una kadi yako. Ikabidi sasa waingie. Walipoingia blaz, hata kuku ilikuwa na uawa kwa risasi. Mbuzi na uawa kwa risasi. Duka zote baa walikuwa wanaingia wakikuta ni kupiga marisasi wanavunja. Sisi ambao tulibaki sasa, ikabidi sasa Tukaonyesha vitambulisho nini na nini, mambo mengi sio Wakongomani nini, wakagua nini na nini. Mimi nina chale tumboni, zile chale ni za tangu utotoni, wala sikuonaga nilivyochanjwa zile chale, ila zilitaka kunitia majanga kwa wale majamaa. Wakanikaba kabisa, hizi chale ni za nini wewe ni maimani nini na nini. Nililala sana, nililia sana. Mwisho wa siku kamanda akasema tuangalie kwanza, hao ndio vijana wamebaki huu mji. Tulibaki kama vijana 18 tu,
Kijiji kizima.
Kijiji kizima wote walikufa. Sasa walipokuwa wanafuata sasa kijiji cha mbele, tunaanza kuwapelekea sasa vile vitu, si ndio tunabaki nyuma. Tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kushika risasi hata kidogo, wala kushika eti nibebe, ila pale ndo nilibeba, walinibebesha nikabeba. Bila mafunzo, nilibeba kama mzigo yani. Nilibeba kama mzigo. Nilipobeba nini, tukafika wakasafisha kabisa yani. Kilichotokea sasa, watu si wakaanza kurudi, jeshi la Kongo si limeingia, watu wote wakarudi. Tukakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili sasa kila aliyekuwa na demu alimuacha brother. Wale wanajeshi ilikuwa ni balaa. Nikatokea nilikuwa na demu wangu mmoja alikuwa anaitwa Tantini wa Kirundi. Yule demu alinipenda sana, alikuwa anaishi ba. Ila yule demu tuliishi naye fresh na tulikuwa tunatakiwa kwenda Burundi. Yule demu mwanajeshi mmoja akampenda.